Karibu sana katika chaneli yako pendwa ya DMENDTV. Kipindi hewani kabisa ni muziki. Tuweze kufahamu vitu ambavyo msanii inatakiwa aweze kuwa navyo ama mtu ambaye anatarajia kuweza kuwa msanii awe navyo, ili tuweze kumkamilisha huyu msanii na kumuita msanii bora ama mtu ambaye anaweza akawa ni msanii ambaye atafanya vizuri katika game ya mziki ama katika kiwanda cha mziki. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo kimsingi huyu mtu inatakiwa aweze kuwa navyo ili tuweze kumuita msanii bora ama msanii ambaye anafanya vizuri. Kitu cha kwanza kabisa ambacho huwa tunakiangalia kwa msanii ni performance, yaani uwezo wake wa kuweza kutumbuiza akiwa jukwaani. Pale jukwaani anawezaje kuwachezesha mashabiki, lakini pia ana uwezo kiasi gani kudumu katika jukwaa huku akiendelea kuimba, lakini pia akifanya vitu vingine ambavyo vinaweza vikawa kama vile kucheza, inaweza ikawa kuimbisha manjonjo ya hapa na pale na vitu vingi sana ambavyo kimsingi inatakiwa viweze kufanyika mtu anapokuwa stejini ama anapokuwa pale jukwaani katika hali ya kuweza kuwaburudisha watu wengine ambao wanakuwa wakimtazama ama wanakuwa wakimsikiliza wakiwa wamekaa ama wakiwa wanaendelea na shughuli nyingine. Uwezo wake wa kuperform na uwezo wake wa kuweza kuwachangamsha watu ikiwa ni live kabisa. Hili ni jambo la kwanza kabisa ambalo linaweza likatubainishia kwamba huyu msanii ni msanii bora ama ni msanii ambaye anaweza akafanya vizuri, kwa sababu ukimpeleka msanii mbele ya watu ama jukwaani alafu akawa hawezi kuwachezesha watu vizuri ama kuwafanya waburudike live, basi huyu hawezi akawa ni msanii bora, ama tunaweza tukasema huyu sio msanii ambaye anaweza akawa ni msanii mzuri sana, kwa sababu maana ya sanaa ama maana ya kuwa msanii, uwe una uwezo wa kuburudisha watu katika mazingira ya aina yoyote yale. Usio unawaburudisha tu kupitia nyimbo zako ama unawaburudisha tu kupitia kile kitu ambacho wanakitazama ama kukiona, bali inatakiwa hata ukiwa nao live basi waweze kucheka, waweze kufurahi, waweze kuenjoy. Hichi ni kitu ambacho kinakuwa kinatambulisha ama kinaonyesha uko na ubora kiasi gani katika tasnia yako ambayo kimsingi unakuwa umeingia wewe kama msanii ama mtu ambaye unafanya shughuli fulani, inaweza ikawa ni katika mziki ama movie ama kiwanda chochote kile. Lakini pia kitu kingine ambacho huwa tunakiangalia ili tuweze kutambua kwamba huyu ni msanii bora ama ni mtu ambaye anaweza akafanya vizuri sana akiingia katika game ya mziki ama game fulani ambayo inahusika na tasnia, ni moves ama tunasema uwezo wake wa kucheza. Msanii mzuri ni yule ambaye ana uwezo wa kuimba, ana uwezo wa kuunganisha na vitu vingine na manjonjo na nini, lakini pia anakuwa na uwezo wa kucheza. Ukiwa una uwezo wa kucheza, hapa kuna nguvu kubwa sana, unaweza ukawamaliza mashabiki kwenye kucheza, lakini pia wanaweza wakaburudika ama kufurahia kile kitu ambacho unakuwa unakionyesha katika swala zima la kucheza. Kuna wasanii wengine sio waimbaji sana, lakini uwezo wao wa kucheza basi ni kitu ambacho kimeweza kuwapa sifa kubwa. Mfano kama vile tukiweza kumwangalia legend kama vile Michael Jackson, lakini pia na wale wengine ambao wanafanya dansi huku wakiwa wanaimba, basi ni wasanii ambao pia wameweza kuwekwa katika kifurushi ambacho ni cha ukubwa wa aina yake, na hii ni kwa sababu wana uwezo mzuri wa kucheza ama kuweza kumove vizuri pindi ambapo wanakuwa jukwani, lakini pia hata katika nyimbo zao basi wanaweza wakawaburudisha watu kupitia kuimba na kucheza, kwa sababu hii inaongeza thamani sana, lakini pia inaonyesha uwezo wa msanii katika tasnia yake ambayo kimsingi anakuwa ameichagua. Lakini pia tukitoka hapo, kitu kingine ambacho huwa tunaangalia mara nyingi ni uwezo wake wa maandishi ama uandishi, mashairi. Mashairi ambayo yanaandikwa pale katika ile nyimbo ni mashairi ya aina gani? Ni mashairi ambayo yanaweza yakawa yanagusa kitu ambacho kipo, ama ni mashairi ambayo yanaweza yakamburudisha mtu pindi ambapo anayasikia. Unajua kuna msanii mwingine anaweza akaandika mashairi fulani lakini yasiweze kumgusa muhusika ama yasiwe na uwezo wa kuweza kumshawishi muhusika aendelee kusikiliza kile kitu ambacho kipo pale ama kile kitu ambacho kinaonyeshwa pale. Kwa hiyo mashairi pia yana nguvu kubwa sana ama yana ushawishi mkubwa wa kuweza kuonyesha uwezo wa msanii ama ubora wa msanii na kuweza kuhakikisha kwamba unavutia kile kitu ambacho umekifanya. Kwa hiyo ukiwa unachora vizuri sana ama ukiwa unaandika vizuri, hii inatambulisha ubora wako, kwa sababu kuna wasanii wengine wanafanya vizuri sana katika maandishi, lakini baadhi ya vitu vingine wanakuwa wamevikosa. Sasa hii inawanyima kuweza kuingia katika ubora wa msanii, kwa sababu tunapozungumzia msanii awe ameambatana na vitu vingi sana lakini pia hata kwenye maandishi inatakiwa awe vizuri zaidi. Lakini pia jambo lingine ambalo Huwa tunaliangalia kuweza kubainisha msanii ambaye anaweza akawa ni bora ama mtu ambaye anaweza akawa ni bora katika game ni usambaaji wa kazi zake. Yaani baada ya kutoa kazi yako umeweza kuonyesha umaridadi mkubwa mle ndani. Je, hiyo kazi yako inasambaa kwa kiasi gani? Kwa lugha ya Kiingereza tunaweza tukasema pattern. Je, una uwezo wa kuwafikia watu wa aina gani ama wasikilizaji wako ni watu wa aina gani? Unawagusa hadi watu wa rika gani? Msanii bora ni yule ambaye anagusa kuanzia mtoto anakwenda hadi kwa watu wazima, ama tunasema ana uwezo wa kuchukua kijiji ama wa kusambaa kwa haraka sana pindi ambapo atakuwa ameachia kazi yake. Kwa hiyo pia hata kazi ili iweze kufanya vizuri sokoni, kwa sababu tunaposema msanii bora lazima pia kazi zake ziweze kusambaa vizuri, ama tunasema ziweze kutembea ndani ya muda mfupi, basi ziweze kuwafikia watu wengi. Na hii ni kwa sababu msanii huyu tunasema anakuwa ana ushawishi mkubwa kwa wale watu ambao wanakuwa wanamfuatilia ama fans, ama kwa wakati mwingine tunaweza tukasema ni watu wake wa kumsupport. Kwa hiyo support ambayo anaipata kutoka kwa mashabiki, hii inaweza ikatutambulisha huyu msanii ana uwezo kiasi gani ama ana ubora kiasi gani na kuweza kuwafikia watu wengi. Lakini pia kupitia hao watu ndipo tunaweza tukakusanya vitu vingi sana kama vile mapato na mambo mengi kupitia kazi hii ya sanaa. Kwa hiyo usambaaji wa kazi ya msanii, hichi ni kitambulisho bora cha kuweza kubainisha kwamba huyu mtu ni bora kiasi gani katika game, lakini pia anafanya vizuri kwa uwezo gani ama kwa kiwango gani. Lakini pia kitu kingine ambacho huwa tunakiangalia kinajulikana kama vile package, ama tunaweza tukasema kifurushi. Tukisema kifurushi tunamaanisha kwamba vitu ambavyo msanii ameambatana navyo. Je, huyu msanii anaandika vizuri? Ndio. Huyu msanii anacheza? Ndio. Huyu msanii ana sauti nzuri? Ndio. Huyu msanii anajua kucheza vyombo vya mziki? Ndio. Huyu msanii ana muonekano mzuri? Ndio. Huyu msanii ana vitu vingi ambavyo vimeambatana na yeye? Ndio. Je, huyu msanii tukihitaji kuweza kumuingiza katika hii tasnia ama tukihitaji kuweza kumweka sehemu anaweza akafit? Yani hii ndio maana ya package, kwa sababu kuna sehemu nyingine hauwezi ukatumbuiza kwa kutumia labda CD ama kuimbia kwenye back vocal ambazo kimsingi zinakuwepo ziko kwa nyuma, ambazo unakuwa unazifuatisha pindi ambapo uko jukwani, ama tunasema zile sauti ambazo unakuwa umekwisha ziingiza wewe unakuwa tu unazifuatisha, alafu unawaonyeshea mashabiki ya kwamba uko sahihi kwa kile kitu ambacho unakifanya. Inatakiwa wakati mwingine hata kama vyombo havipo, ama tunasema wakati mwingine hata kama hakuna support ya kitu fulani, basi uwe una uwezo wa kuweza kusimama we mwenyewe ukaweza kupiga hata vyombo ukatumbuiza vizuri na mambo yakaweza kwenda sawa. Kwa hiyo hapa tunazungumzia swala zima la package ama kifurushi chake ambacho anacho. Hapa ndipo tunaweza tukasema huyu msanii ni bora, ama huyu msanii anaweza akakaa katika level fulani ama kiwango fulani ambacho ni kizuri zaidi na kikaweza kumpandisha katika zile top kubwa kabisa za kuweza kumtambulisha kama vile msanii bora ama msanii ambaye anaweza akawa amekamilika. Lakini jambo lingine ambalo huwa tunaliangalia zaidi ni swala zima la sauti. Sauti, kwa sababu hapa kwenye sauti panakuaga na utata sana. Kuna baadhi ya wasanii wanakuwa na sauti nzuri, lakini kuna baadhi ya vitu vingine wamekosa na wanafanya vizuri, kazi zao zinakuwa zinauza, lakini hawa ni ngumu sana kuweza kuingia katika ile top list ya wasanii bora, na hii ni kwa sababu wamekosa baadhi ya vitu ambavyo ni muhimu kuweza kuhakikisha mashabiki wanafurahi na kuenjoy na kumsapoti zaidi. Kwa hiyo sauti inapokuwa nzuri, basi hakikisha na vitu vingine vinakuwepo. Kwa hiyo kuna wale ambao wana sauti nzuri sana. Sauti hizi zinatengeneza mazingira ya kuwa na mvuto kwa mashabiki, lakini pia uwezo wa kukusikiliza kwa muda mrefu. Ukiwa na sauti ambayo kidogo haiwezi kushawishi ama tunasema haina mvuto, ni ngumu sana kuweza kuhakikisha huyu shabiki unamfanya akusupport kwa kile kitu ambacho unakifanya. Lakini sauti ikiwa iko vizuri, iko quality, ama tunasema ina viwango ambavyo vinahitajika, pumzi ya kutosha, ukiwa unaimba hausiti au kwamikwami, ama tunasema hamna mikwaruzo, basi hii inatambulisha kwamba ni msanii ambaye umeingia katika game kwa kipaji halisia, ama tunasema wewe uko na kipaji, sio kulazimisha, kwa sababu kuna ambao wanalazimisha, unakuta sio kipaji lakini analazimisha. Na mtu wa aina hii basi ni rahisi kuweza kumtambua, kwa sababu hata sauti yake ama akiwa anaonyesha manjonjo katika swala zima la kuimba, anakuwa anapata tabu wakati mwingine, pengine pumzi hana, ama pengine kuna vitu vingine vinakuwa vinamtatiza wakati huo akiwa anafanya performance ya kuimba live ama kuimba katika studio ama kuingiza sauti katika vyombo vya mziki. Lakini pia kitu kingine ambacho huwa tunakiangalia kuweza kubainisha kwamba huyu ni msanii bora kiasi gani ama ni msanii ambaye amekamilika Na anaweza akaingia katika zile top list, lakini pia anaweza akafanya vizuri hata duniani. Ni swala zima la muonekano. Na muonekano, tunaposema muonekano, hii ni brand kiujumla. Unapokuwa na jina zuri, unapokuwa maarufu ama unapokuwa mashuhuri, hakikisha pia hata muonekano wako basi unakuwa ni sahihi, ama tunasema unakuwa ni mzuri pindi ambapo utaenda kuperform ama pindi ambapo utaenda kuwaburudisha watu wengine. Muonekano ni kitu ambacho kina ushawishi mkubwa, ama ni jambo ambalo linaweza likamvutia shabiki aweze kukutazama mara mbili mara tatu, ama akutazame mwanzo mwisho. Kwa sababu unapokuwa na muonekano mbaya ama unapokuwa na muonekano ambao sio wa kisanii ama tunasema umekaa hovyo hovyo, ni ngumu sana kwa mtu kuweza kutazama mara mbili mara tatu ama kuangalia kile kitu ambacho umekifanya hadi mwisho. Kwa hiyo branding ya kwako wewe mwenyewe binafsi kwenye swala la mwili wako, inatakiwa uweze kuvaa vizuri, inatakiwa uhakikishe unatengeneza mazingira ambayo utakuwa ni mtu ambaye umekamilika, yani una package nzuri sana ya muonekano, lakini pia ukisimama hata mbele ya watu basi watu wana uwezo wa kutazama mara mbili mara tatu, yani hauchuji, ukitazamwa hauchuji kutazamwa. Sio ile mtu anakutazama mara moja, baada ya hapo anaanza kupoteza imani ama tunasema anapoteza ile hamu ya kuweza kutazama mara ya pili ama mara ya tatu. Kwa hiyo msanii ambaye unakuwa na package nzuri, lazima muonekano wako pia uweze kuwa mzuri, ama tunasema uweze kuwa na muonekano bora. Na muonekano ni kitu ambacho huwa kinafanya watu wengi wazidi kukutazama. Ndio maana unaweza ukaona kuna wasanii ambao unakuta wanajiboresha zaidi, wanaweza wakawa wanavaa vitu kama vile cheni ambazo zinakuwa za gharama zaidi, ama wanatafuta vitu ambavyo vinaweza vikawafanya waonekane vizuri zaidi na kuwa na mvuto mkubwa zaidi. Kwa hiyo ukiwa rafurafu ama ukiwa mtu ambaye uko hovyo, ni ngumu sana kuweza kumshawishi mtu akusikilize ama tunasema akupe ile thamani ya kisanii ambayo inatakiwa. Lakini pia kitu kingine ambacho huwa tunakiangalia kwa msanii ili kuweza kupima ubora alionao ni idadi ya wafuasi. Idadi ya wafuasi ni kitu ambacho kinaweza kikatupa ushawishi, lakini pia kinaweza kikatupa hamasa na nguvu ya kuweza kuangalia kuhusiana na kazi zako zinafanyeje sokoni, lakini pia kazi zako zinaweza zikauza vizuri na kusambaa vizuri pindi ambapo unakuwa na wafuasi wengi. Kwa hiyo hata wakati mwingine unapoitisha show ama wakati mwingine unapoandaa show ya kwako wewe mwenyewe binafsi, idadi ya wafuasi wako hii inaweza ikatupa wewe una nguvu kiasi gani, lakini pia una ushawishi kiasi gani. Kwa hiyo ukiwa na namba kubwa pia ya watazamaji ama wafuasi, ni kitu ambacho kinaonyesha kwamba wewe ni msanii mwenye nguvu, lakini pia una ubora ambao unaweza ukawa una ushawishi mkubwa, lakini pia unaweza ukasimama katika package ambayo imekamilika na kuweza kuingizwa katika top list ya wasanii bora ambao mnaweza mkafanya vizuri katika game. Kwa hiyo idadi ya wafuasi pia ni kitu cha maana sana, kwa sababu hauwezi ukaonekana, hauwezi ukasikika kama hauna wafuasi wa kutosha. Kwa hiyo wafuasi ama fans ni jambo kubwa sana. Yaani hichi ndo kitu ambacho tunaweza tukasema ni cha kwanza. Alafu pia mengine yanaweza yakaja yakafuatia madogo madogo, kwa sababu kazi yako ili isambae iwafikie watu wengi lazima uweze kuwa na wafuasi. Hawa wafuasi wanatusaidia kuweza kushare kazi zetu ama tunasema kusambaza kazi zetu mbali zaidi, hata kufikia duniani huko katika malisti ambayo yanakuwa ni makubwa zaidi, ama tunasema kuingia katika trending ambazo zinaweza zikawa ni kubwa zaidi, na hii ni kwa sababu ya wafuasi ambao unakuwa nao. Lakini jambo lingine ambalo huwa tunalicheck pale ni swala zima la tuzo. Ulishawahi kubeba tuzo gani ama tuzo za aina gani? Lakini pia wakati huo huo umeshawahi kushirikishwa kwenye tuzo gani? Unaweza ukawa haujabeba, lakini je, umeshawahi kushirikishwa katika tuzo ya aina gani? Kwa sababu tuzo hii inatupa pia nguvu yako, inatupa pia ushawishi wako. Je, umesambaa kiasi gani duniani ama umefikia level zipi? Kupitia tuzo tunaweza tukakupa ubora kulingana na kiwango cha aina ya tuzo ambayo umechukua. Hata kama ni tuzo ndogo ndogo, je, umechukua tuzo ndogo ndogo ambazo zimekamilika kwa kiwango gani? Je, kama ni kubwa umechukua pia tuzo ngapi? Kwa hiyo hizi zinaweza zikakubeba, lakini pia zikakupa nafasi kubwa ya kuweza kuingia katika malisti makubwa, kwa sababu kuna wasanii wengine wakubwa ambao ukihitaji kuweza kufanya nao collabs ama ukitaka kuweza kufanya nao vitu vikubwa, lazima kuna baadhi ya tuzo ambazo kimsingi inatakiwa uwe umeshaweza kuzichukua, ambazo zinaweza zikawa zinaendana na level zao. Kuna watu ambao hawaangalii Pesa. Yani sio kwamba umeweka pesa mezani basi ukafanya naye kazi, hapana. Mwingine anaangalia, je, una package ambayo imekamilika, ulikwisha ingia hata kwenye tuzo fulani kubwa ambazo kimsingi na yeye alikwisha ingia. Yani hapo tunaweza tukasema kuna level fulani ambazo kimsingi mnaweza mkawa mnaendana kiaina aina, ama hizo level na wewe unaweza ukaingia kuweza kuonyesha ubabe ama nguvu yako ama support yako kubwa ambayo inatoka kwa mafans ama watu ambao wanakusikiliza na kukufuatilia. Inaweza ikawa ni duniani ama sehemu ambayo unatokea. Kwa hiyo kama ulishaibeba tuzo ama ulikwishawahi kushirikishwa katika hizo tuzo, bado ni kitu ambacho kinaacha alama kubwa katika karia yako ya mziki, lakini pia hii inaonyesha ni kwa kiasi gani una nguvu na ushawishi mkubwa katika kiwanda hichi cha mziki. Lakini pia jambo lingine ambalo huwa tunalicheck ni swala zima la wewe ni ghali kiasi gani. Tunaposema wewe ni ghali kiasi gani, ina maana ya kwamba wewe show yako moja ama tunasema wewe utumbuizaji wako mmoja tunaweza tukakulipa kwa kiasi gani, na tunaweza tukakushirikisha katika matamasha makubwa ama madogo madogo. Kuna wasanii ambao hatuwezi tukawaingiza kwenye matamasha makubwa kwa sababu pia wanakuwa na package ndogo. Kwa hiyo unapoingizwa kwenye matamasha makubwa ama kushiriki katika zile tamasha ambazo zinakuwa ni kubwa zaidi ambazo zinazofahamika duniani, ama wakati mwingine zinaweza zikawa zinabeba watu wengi ama zinaweza zikawa zinatambulika zaidi, hizi tamasha moja kwa moja zinakuwa zinatambulisha uwezo wako, lakini pia na ubora wako, kwa sababu pia hapa lazima uweze kuwa ghali zaidi. Hatuwezi tukambeba msanii ambaye anaweza kawa ni wa kawaida sana tukampeleka kwenye matamasha ambayo ni makubwa zaidi, na hii ni kwa sababu huyo msanii bado hana nguvu ya kutosha, hivyo hana ushawishi kwa watu, lakini pia bado hajaweza kugusa baadhi ya watu. Kwa hiyo matamasha makubwa ambayo umeshawahi kushiriki pia yanaweza yakakuingiza kwenye top list ya wasanii ambao wanaweza kawa wanafanya vizuri ama wasanii bora. Lakini pia matamasha haya yanakuwa yanakuongezea sifa. Ni moja kati ya vitu ambavyo vinaongeza sifa ama CV ambayo itakupandisha wewe kimziki, lakini pia uweze kufika sehemu ambayo kimsingi inaweza ikakusaidia huko mbele kuweza kupata macollabs makubwa makubwa, lakini pia kuweza kupata hata tuzo ambazo zinaweza zikawa ni kubwa, kwa sababu kuna baadhi ya tuzo lazima ziweze kuangalia performance ambazo umekwisha zifanya ama shows ambazo umekwisha zifanya. Lazima waweze kuangalia hilo, na hii ni kwa ajili ya kupima nguvu na ushawishi, lakini pia ukiwa pale jukwani ni kitu gani ambacho unaweza ukakionyesha. Ndio maana wanapokwenda kuchukua tuzo lazima waanze na performance ya live, ama tunasema uanze na utumbuizaji wa live. Hatukupi tu tuzo ama hatukupi tu hongera ya kitu fulani na kabla haujaonyesha uwezo wako live ama jinsi ambavyo unaweza ukafanya. Kwa hiyo live performance inaweza ikatugrade ama inaweza ikatupa picha ya kwamba wewe ni bora kiasi gani, lakini pia unaweza ukastahili viwango vya aina gani, ama tuzo unaweza ukanyakua kiasi gani, ama ukachukua kiwango gani cha tuzo ama level zipi za tuzo. Kwa hiyo live performance ni kitu ambacho ni kizuri sana, lakini pia inabidi mtu ujiboreshe hapo, kwa sababu hapo kuna nguvu kubwa. Ndio uwezo wako wa kuweza kuwachezesha mashabiki, ndio uwezo wako wa kuweza kuwavutia mashabiki, lakini pia kuweza kuwashawishi kwenye kile kitu ambacho unakuwa unakifanya. Lakini jambo la mwisho ambalo huwa tunalicheck ni matukio ya kihistoria, lakini pia na mambo ambayo umeshayafanya katika tasnia ama game ya mziki ama tasnia hii ambayo inahusisha sanaa kiujumla. Kwa hiyo matukio ambayo umekwisha yafanya haya yanaweza yakatupa picha ya kwamba wewe una nguvu kiasi gani, una ushawishi kiasi gani, lakini pia ni bora kiasi gani. Mfano kama vile historia ambazo huwa tunaziangalia ni swala zima la kuanzisha kitu fulani. Mfano tukiangalia miziki tofauti, mfano kama vile hip hop, tunajua mwanzilishi labda alikuwa labda ni Tupac. Kwenye swala zima la ubora tutaendelea kumpa Tupac, lakini Tupac huyu atazidi kudumu kwenye game kwa muda mrefu na kusikika kwa muda mrefu, lakini pia ataendelea kuwa bora kwa wakati wote ama kwa muda wote, na hii ni kwa sababu ni mwanzilishi ama ni mtu ambaye ni legend ama ameacha legacy fulani ambayo kimsingi kuna wengine wanapata mashavu kupitia yeye. Kwa hiyo ukiwa msanii umeshatoboa ama umefika sehemu fulani, hakikisha unawashika na wengine, unawashika na wengine, unawafikisha sehemu kisha wanaendelea, na hii inakuachia kitu ambacho kinaitwa legacy, ama tunasema inakuachia moja kati ya matukio ya kihistoria kwamba umeutoa mziki sehemu fulani, lakini pia kuna sehemu Ambayo umeweza kuwapitisha watu ambao wamekuja kufanya vizuri. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho kinaweza kikakufanya ukadumu pia kwenye game kwa muda mrefu, lakini pia ukazidi kusikika, na mambo ambayo mengine madogo madogo ya kijamii ambayo utakuwa umeisha yafanya yanaweza yakakupa sifa ya kuingia katika tuzo, lakini pia wakati mwingine ukaweza kuwa ni mtu ambaye una nguvu kubwa na ushabiki ambao hauchuji, wakati wote ukawa unapewa hongera, wakati wote ukawa unasifika na kusikika, na hii kwa sababu kuna vitu vya kihistoria ambavyo umewahi vifanya havijawahi fanywa na msanii mwingine, ama msanii mwingine hajawahi kuweza kushiriki kwenye mambo kama hayo. Kwa hiyo matukio ya kipekee yale pia yanasaidia sana kuweza kumpa msanii ubora ama kumuingiza katika zile top list za wasanii ambao kimsingi wanafanya poa ama wanaendelea kufanya vitu vizuri na vikubwa katika tasnia ya sanaa ama tasnia ya mziki. Niseme asante sana, I hope umeweza kujifunza baadhi ya vitu ambavyo ni vya msingi zaidi kwa upande wa msanii, lakini pia ni vizuri kwa wewe ambaye una ndoto za kuja kuwa msanii, zingatia mambo haya hapa, utakuja kunishukuru hapo baadaye. Lakini pia hakikisha unajitengeneza kuweza kuwa mtu mkubwa ama unajiandaa kuweza kuwa mtu bora katika game ama katika tasnia hii hapa ya sanaa ama tasnia ya mziki kiujumla. Niseme asante sana, tuweze kukutana tena katika kipindi chako pendwa na kizuri kabisa cha muziki. Tutaweza kuangalia mambo mengi, tutaweza kuchambua vitu vingi ambavyo kimsingi kwa wewe ambaye unaanza game ama kwa wewe ambaye unatamani kuingia katika game, basi kuna vitu ambavyo itatakiwa uweze kuzingatia ili uweze kufika juu kwa haraka zaidi na kwa spidi, pasipo hata wakati mwingine kuweza kutumia gharama kubwa, lakini ujanja wako hapa na pale na vitu vidogo vidogo vikakufanya ukafika kule, lakini pia ukapata shout kubwa na support kubwa ya kuweza kufika kule ambako unapahitaji. Niseme asante sana. Chaneli yako pendwa kabisa ni DMENDTV. Binya subscribe button, share, like, comment. Tuende kuwakilisha unyama mwingi sana mjini, lakini pia tuendelee kusogezea update ambazo zinakuwa ni za kibabe, lakini pia ambazo zimefanya vizuri na papaso nyingi ambazo zitakuwa zikiendelea kusikika hapa hapa DMENDTV. Niseme ciao, bye bye.